Chanjo ya kwanza ulimwenguni dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi ya HPV ilizinduliwa mwaka 2006, na mwaka 2019, baada ya majaribio katika kaunti ya Kitui, Kenya ilizindua chanjo hiyo kama chanjo ya kawaida kwa wasichana wenye umri kati ya miaka 10 na 14.
Tuko asilimia around 30 to 40%, na pia sisi tuko tunaangalia sana hiyo World Health Organization initiative, pia sisi tufikie hiyo kiwango,
Kulingana na Daktari Catherine Nyongesa, mtaalamu wa saratani katika kituo cha Texas, wasichana wakati ya umri wa miaka 10 hadi 15 umetajwa kuwa umri mwafaka wa chanjo hii ili kuzuia maambukizi ya virusi vya saratani ya mlango wa kizazi, ikizingatiwa kuwa zaidi ya wasichana 13,000 huacha shule kila mwaka kwa sababu ya mimba za mapema na kuongezeka kwa visa vya saratani hii.
sababu kuna misinformation ya kwamba mtoto akipewa hii chanjo ni kama family planning. Hiyo sio ukweli. Ama mtoto akipewa hii chanjo itamdhuru kiafya, hiyo sio ukweli, ya kwamba hii chanjo iko safe.
Jinsi chanjo hii ya HPV inavyofanya kazi ni kuwa kupata chanjo kabla hujapata virusi ndiyo njia bora zaidi ya kuzuia maambukizi na matatizo yanayoweza kusababishwa na virusi hivyo.
Hii HPV iko common sana kwa community. In fact 80% ya wanawake wanaweza kuwa washapata hiyo HPV. Lakini kuna aina ya high risk type 16 and 18 ambayo ikipersist kwa mwili inaweza sababisha saratani ya mlango wa uzazi baada ya miaka 10 ama 20. Inachukua muda. Na huu muda ndio tunasema ukipatikana na screening upate kweli umeshapigana na hizi virusi zimeisha kwa mwili yako, unaweza boostiwa na upewe chanjo.
Daktari Catherine anatueleza kuwa kinyume na wengi wanavyodhania, chanjo ya HPV hutolewa pia kwa wavulana sawia na wasichana.
Na mimi kibinafsi naweza sema niko na mtoto kijana na alipata hii chanjo akikuwa miaka 12, sababu it is necessary kama kule Marekani. Na mtoto alipata chanjo na hana shida yoyote.
Chanjo hiyo pia hutolewa kwa dozi 2 au 3 kulingana na umri. Kwa mfano, watu walio na miaka 9 hadi 14 wanapokea dozi 2, huku dozi ya pili ikitolewa miezi 6 hadi 12 baada ya dozi ya kwanza. Kwa wale wenye miaka 15 hadi 26 wanapendekezwa kupata dozi 3, huku dozi ya pili ikitolewa miezi 2 baada ya dozi ya kwanza na dozi ya tatu ikitolewa miezi 6 baada ya dozi ya kwanza.
World Health Organization na CDC wamerecommend complete vaccination ni 2. Lakini kuna utafiti ambao unaendelea kwa sasa na inaonyesha kwamba hata chanjo moja inaweza tosha. Lakini hatuna long term follow up.
Mbali na kuzuia saratani ya mlango wa kizazi, chanjo ya HPV imethibitishwa kuwa na kinga dhidi ya maambukizi mengine yanayosababishwa na virusi vya HPV.
Inazuia pia saratani ya vagina, penile cancer kwa wanaume, throat cancer, so na pia anal cancer. So sio tu cervical cancer but iko na benefits mingi kwa binadamu.
Robbie Omondi, K24, makala ya Siha Yangu.